Bana, siku ya juzi hapa hapa ndani ya G Media TZ nikusogezea taarifa ya kurejea kwa Benard Membe nchini ambako alikuwa Dubai. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyozungumza ni kwamba Dubai alienda kwa ajili ya matibabu na sasa amerejea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwa kampeni za uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe kwamba Benard Membe ni mgombea aliyeidhinishwa na chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho alihamia hivi karibuni baada ya kutimuliwa kutoka CCM ambako alifanya makosa, licha kwamba hayakuwekwa wazi, lakini Benard Membe mpaka sasa sio mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi na alisharudisha kadi kwa katibu mkuu wa chama hicho ambaye anafahamika kama Bashiru Ali, na alizungumza na vyombo vya habari akiambatana yeye pamoja na mke wake, bila kusahau alikuja na watu wengi sana kutoka mkoani Lindi ambako ndiko alikozaliwa, lakini vile vile ndiko alikoishi na alitumikia kama mbunge kipindi cha nyuma bana. Lakini achilia mbali na hilo, Benard Membe katika siasa ya Tanzania amekuwa kiongozi katika ngazi mbalimbali. Mimi na imani kama ni mfuatiliaji wa siasa unajua vizuri kabisa makubwa ambayo amefanya Benard Membe katika serikali ya awamu ya 4 pamoja na ya 3 ya Benjamin William Mkapa, bila kusahau awamu ya kwanza ndiko ambako alianzia harakati zake za kuwa mwanasiasa na rasmi akajikita kuwa kama mwanasiasa, na mwaka 2015 alichukua fomu kwa ajili ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako chama chake hakikumteua na aliyeteuliwa ni Dr. John Pombe Magufuli, ndiye aliyepepesha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndiko ambako makosa ya Benard Membe yalipoanzia, na mwaka 2020 rasmi wakamtimua na kujiunga na ACT Wazalendo. Lakini baada ya kwenda ACT Wazalendo pia hapa juzi kati maneno mengi sana yalizungumzwa baada ya Benard Membe kwenda Dubai. Waandishi wa habari pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama waliweza kuzungumzia kwamba Benard Membe amekimbia tukio la uchaguzi, na hapo ndiko ambako Dr. John Pombe Magufuli alisema ya kwamba atakuja kumpa Benard Membe kakazi ka kufanya. Na siku ya juzi baada ya kushuka airport, Benard Membe aliweza kulijibu swala hilo na kuzungumza na kusema ya kwamba asingalipenda Dr. John Pombe Magufuli ampe kazi, kwani anajua kabisa hivi karibuni tu baada ya kuanza kazi hiyo atamtumbua. Na hivyo ndivyo ambavyo Membe alizungumza na kusema anachokipambania ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini achilia mbali na hilo, yuko Tundu Antipas Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo alizungumza hadharani na kusema ya kwamba kwa upande wa bara Benard Membe amwachie ili aweze kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha upinzani, akiamini ya kwamba yeye ndiye atakayemwangusha Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Benard Membe swala hilo alilijibu tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020 kupitia Twitter. Aliweza kuandika tweet ya kwamba hatoki mtu hapa kwa mwaka 2020, tusubirie tu ya kwamba ni nani ambaye atakuwa rais, lakini wanaodhani kwamba nitakuja kuachia ngazi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakosea sana. Mimi siwezi kufanya hivyo, lazima nitajiingiza katika kinyang'anyiro, lazima nitashindana kama watu wengine, lazima nitapigania haki ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku ya juzi pia alizungumza ya kwamba wanaotegemea kwamba ataachia nafasi hiyo wanakosea sana, kwani ni kitu ambacho daima hakiwezi kikatokea. Bana, kwa sasa kuna pande mbili za shilingi ambazo zimekuwa zikimzungumzia Benard Membe, na maanisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Chama cha Mapinduzi. Ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzia sana Benard Membe kuhusiana na dhamira yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Humphrey Polepole siku ya juzi wakati anazungumza na vyombo vya habari alisema ya kwamba anasikia kuna mgombea mmoja ambaye amekimbia nchi na kuhamia Dubai, na alikuwa ni Benard Membe ambaye siku ya juzi kama nilivyokuambia, baada ya kurejea Tanzania aliweza kuliweka sawa swala hilo na kuzungumza kusema ya kwamba alikuwa hajakimbia, bali alichokuwa amekiendea ni kwa ajili ya matibabu yake, kwani kwa sasa hakuwa sawa kiafya. Ila baada ya kurejea Tanzania ameahidi wa Tanzania kwamba hali yake inazidi kuimarika na huenda atakuwa sawa kabisa kwa ajili ya kuanza kampeni rasmi kwa mwaka 2020. Kumbuka kwamba ACT Wazalendo mpaka sasa walianza kampeni kule Lindi ambako Benard Membe aliisimamisha dunia baada ya kufanya bonge moja la mkutano. Ikumbuka kwamba kule ni nyumbani kwao ambako baadaye pia alienda Jakaya Mrisho Kikwete na kuchukua wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kufanya mambo, na alifanya balaa ambayo alikuja kuzungumziwa sana katika vyombo vya habari. Lakini achilia mbali na hilo, siku ya leo tuna taarifa mbaya ambayo imetufikia mezani kwetu kuhusiana na Bernard Camillus Membe kutokana na kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na tukio la utekaji ambalo limefanyika kama ambavyo ameahidi, na kama ambavyo unaona tweet hii hapo mbele inavyosomeka kwamba tukio la kutekwa kwa msaidizi wangu Jerome Luanda mara baada ya kutoka katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Kambarage Nyerere International Airport nitalizungumzia kwa undani saa 10 kamili leo. Nimewapa wahusika wanaodhani siwajui masaa matatu amwachie akiwa mzima na salama. Bana, inaonyesha ya kwamba tayari kwa Membe nayo ameanza, na haya yanajirudia kwa miaka kadhaa iliyopita. Inakumbukwa msaidizi wa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa anafahamika kama Ben Saanane alipotea na haikujulikana ya kwamba yuko wapi, lakini kwa Bernard Camillus Membe ameweza kuandika tweet hiyo katika ukurasa wake wa Twitter akimaanisha kwamba waliofanya tukio hilo anawajua, na siku ya jana majira ya saa 10 jioni angalikuja kulizungumzia swala hilo na kusema kwa upande wake yeye amekoswakoswa tu katika swala zima la utekaji, lakini ambaye amechukuliwa ni Msaidizi wake ambaye anafahamika kama Jerome Luanda, na tukio lilitokea siku ya juzi baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Na hiyo ni kwa mujibu wa Benard Membe alivyotoa maelekezo na kuandika katika ukurasa wake wa Twitter, kama ambavyo nimekusomea tweet hiyo unayoiona hapo mbele. Bana, hii ndio taarifa mbaya ambayo nilikuandikia kuhusiana na Benard Membe. Mimi nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini, lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates behind the MIC. Behind the mic ni the one and only the super special boy Ama.